Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno.
Yesu, ni Yesu, ni Yesu anastahili. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu anastahili.
Okay, sasa hivi ni saa 9 dakika 40, unapata nafasi nzuri sana ya kusikiliza 99.3 FM. Majina yangu naitwa Judith Njole na wimbo ambao tunausikiliza ni kutoka kwake mtumishi wa Mungu Mama Sarah, akiwa anakuambia ni Yesu wastahili. Pia ana kazi nyingine nzuri sana ambazo anazifanya kama ambavyo umesikiliza Mwema na kubarikiwa nayo sana. So tunamleta kwako akiwa chini ya usimamizi katika production yake ambayo anaifanya pale Swahili Gospel TV, akiwa anamsimamia ile production yake, yani kimaanisha ukiona video zile, ukiona kazi zake za Mama Sarah, basi unapata nafasi nzuri ya kujua kwamba wasimamizi wake ni Swahili Gospel TV. Na hivi tunavyozungumza ipo pia katika account ya Swahili Gospel TV. Yani ukiingia YouTube ukiandika Mama Sarah utaona pale kwamba ipo katika account ya Swahili Gospel TV. So Mama Sarah ana kitu kizuri sana ambacho anaelekea kukifanya mwezi wa 3, na hii itakuwa ni kubwa kuliko. Kwa wewe ambao unanisikiliza, support yako ni muhimu sana, ukimsupport na ukiendelea kumfuatilia, kwa sababu ni moja kati ya mwimbaji ambaye anagusa mioyo ya watu wengi, anafanya vizuri, na licha tu ya kufanya vizuri pia ni moja kati ya mtumishi wa Mungu ambaye akiimba unaona kabisa kuna utukufu wa Mungu ambao unashuka kupitia kazi zake, mtumishi wa Mungu Mama Sarah Kubuya. Na nikukumbushe tu kwamba atafanya event yake, na event hii itakuwa ina waimbaji kadha wa kadha ambao watahudhuria siku hiyo kama Elizabeth Mwenya, Deborah D, lakini pia watakuwepo mtumishi wa Mungu Celestine Mihigo, Sarah Kubuya na wengine wengi ambao watashiriki. Na hii sasa inakupa nafasi wewe msikilizaji kusupport huduma yake na kuendelea pia kumfuatilia, kubarikiwa naye na kujua vitu vingi sana kutoka kwake. Tena tukasikilize kazi yake hii nzuri kabisa, alafu nitaendelea kukufahamisha vitu vingi vizuri kutoka kwake mtumishi wa Mungu Mama Sarah, hapa akiwa ameimba na Papa Jonathan Kubuya.
Ni jambo gani ngumu linaloweza kumshinda? Ni jambo gani ngumu linaloweza kumshinda? Hakuna, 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 hakuna.
Hii ni 99.3 Praise Power FM.
Leta mizigo yako, leta shida zako, leta magonjwa yako, leta ndoa yako. Huyu Yesu akupumzishe, huyu Yesu akupumzishe, maana yeye anastahili, maana yeye.
Yesu anastahili. Leta mizigo yako, lete shida, lete chochote kile. Yesu anastahili akupumzishe na kila kitu, basi utakuwa sawa pale ambapo utatambua kwamba Yesu anastahili. Ni mtumishi wa Mungu Mama Sarah, anasikika kupitia Praise Power Radio 99.3 FM. Majina yangu ni Judith Njole, tunaendelea kubarikiwa nao. Pita YouTube msapoti kwa jina lake hilo. Tarehe 22 ana event kubwa kabisa ambayo ataifanya. Endelea kumfuatilia page zake zote, utapata kujua mengi sana kutoka kwake. Cha msingi na kikubwa, endelea kufahamu mengi. Pia ana nyimbo tofauti tofauti ambazo kaziweka pale YouTube zikiwa zimefanywa na production ya Swahili Gospel TV.
Kwangu mimi ni za ajabu sana,
Hii ni 99.3 Praise Power FM.
ananivika huyu Yesu, ananipa chakula mi, ananipa mavazi Yesu, anastahili Yesu.
Unasikiliza Sifa Moto.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na waimbaji.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utasikiliza.